Ebra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amezungumza hapa mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Mbosso kujitoa WCB, lakini pia mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi anasema mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Wanatoka kozi wanaona hawapati matunda ya kazi zao. Wanapiga kazi kubwa, wanakuwa famous nchi nzima, lakini hakuna pesa maana wanaoipata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni. Ndio maana wanaona bora watoke wakajitafutie hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na akitumiki tena kumtajirisha mtu. Nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Diamond Platnumz, kesho yake asubuhi na mapema atatoka Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba anahitaji kuolewa na Diamond. Oh yes. Bado tukiwa kwenye topic hii ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi. Ni ngumu mno Diamond Platnumz kumwacha King'ang'a tena tena mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu. Mnataka Diamond Platnumz amwache mwanamke anayemwingizia mabilioni ya pesa then aje kwenu vishanshuda wa mjini mnaosubiri kupewa? Itabidi akununulie gari, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then uombe akujengee nyumba. Why aingie kwenye matatizo kama hayo wakati Zuchu hayo mambo yote anajifanyia mwenyewe? On top of that, anamuingizia pesa kwenye akaunti yake. Yaani aache mwanamke ambaye hamkosti hata senti moja na bado anamuingizia mahela kwenye akaunti yake, aje kwenu ombaomba na makalio yenu feki ya Uturuki. Anasema itabidi Zuchu ashuke kimziki, aache kumuingizia Diamond mahela ndo atapigwa chini. Yaani Zuchu siku akishindwa kumuingizia Diamond pesa, anasema kwenye akaunti yake ndo ataachwa, lakini sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri wako vizazi King'ang'a. Vizazi uzuri wa King'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumuingizia Diamond Platnumz kwenye akaunti yake vizazi pesa ambayo anamuingizia Diamond kwenye Zuchu anaomuingizia Diamond kwenye akaunti yake, utapata majibu. Na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Diamond amuoe na anaingia mitini. Mnadhani Diamond Platnumz atachagua nini? Anasema kwamba hapa ameandika kwamba na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Diamond amuoe au anaingia mitini. Mnadhani Diamond atachagua nini? Ampoteze top money maker wa Wasafi au aoe? Tumieni akili hapo. Mnadhani atachagua nini? Basi kwa hii posti, kama namuona Diamond Platnumz atakavyoniletea barua nyingine ya maloya huko Marekani. We, mimi sio kina Mwijaku uliowatishia na vibarua vya lawyer, siku hizi wamefyata wote. Anasema kwamba wewe, mimi tutagaragazana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa maloya. Chezea wa pale tunavyopenda kesi. Yes guys, kama mmenotisi, siku hizi hakuna mtu bongo anathubutu kumchamba Diamond Platnumz, wote kawanyosha kwa kuwatishia maloya. Komenti za watu hapa ni nyingi. Yakasa kwamba Mwijaku ndo maana siku hizi bwana katulia, kumbe. Mange Kimambi akaja akasema hey, alitandikwa barua na Diamond Platnumz anamdai mabilioni ya pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi mjinga kweli wewe, kumbe ndo maana chembamba kama muhanzi maana gani huyo? Yakasema kwamba marehemu hayupo tena. Haya dada Mange, hizi habari unapewa na nani? Kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba habari za Wasafi anakuwa anapewa na Dida. Sasa hivi hayupo tena, hizi habari anapewa na nani? Yakasema pia kwamba Mange Kimambi bwana, rudi ukalale, huna jipya. Anasema kwamba unarudia maneno kila siku. Haya, Zuchu ashakubali yeye ni king'ang'a, tafuta jina jipya. Anasema kweli Dida ndo alikuwa anakupa ndo alikuwa mbea wako. Yakasema pia kwamba tuseme Monde kwa Zuchu anapata kila kitu na sio Zuchu anapata kila kitu kwa Diamond. So, anasema kwamba so tuseme Mondi kwa Zuchu anapata kila kitu na sio Zuchu anapata anapata kila kitu kwa Diamond. Au akaja akasema pia kwamba alidhani anakuonea wewe.
Kwamba alidhani anakuonea wewe ni kidagaa. Kwamba alidhani anakuonea wewe ni kidagaa kudadadeki, akakutana na kisiki cha mpingo, yani kambare mwenyewe akamburuza. Mange Kimambi akaja akasema kwamba joga, yani Diamond Platnumz alizani ataweza kunibull na mimi ninaishi kwenye nchi ya free speech jamani, ingelikuwa mastaa hawasemwi nchi hii basi kina Wendy Williams. Anasema kwamba wengine wamepelekwa mahakamani siku kwamba na wengine wangekuwa wameshapelekwa mahakamani siku nyingi au kina TMZ. Anasema kwamba wasinge kuwepo in business. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na demo alikuwa anaiba hela kwao ananipa aise, sikuweza kumwacha hadi siku kwamba hadi siku nilivyo fanikiwa nikamwacha. Hata kama ni wewe ndugu yangu naweza kuoa mwizi aisee. Yakaja akasema pia kwamba aliyemaliza kusoma hili gazeti anipe summary. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kwa hiyo Diamond Platnumz ikawatishia kina Mwijaku, nimependa maana kuna machawa wana maneno ya kijinga sana mpaka unatamani umiliki bunduki wafyatue risasi. Anasema kwamba especially huyo Mwijaku anakera sana, ila Zuchu tumpeni tuzo jamani, maana akitoka Wasafi hakuna kitu pale. Yakasema pia kwamba mpaka Mange Kimambi kasema jua pesa ni inayoingia pale ni mdefu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba sio ako anda Wasafi lazima alete pesa ndo kazi iliyompeleka kwamba sio si ako anda Wasafi, anasema lazima alete pesa ndo kazi iliyompeleka pale. Kama kina Mbosso tu. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa, lakini kwa nini asitoke mwanzoni? Au ukiona wanatoka na basi wao pia washakuwa kimziki. Kwa sababu kwamba huyo Mbosso Chege alimsi asiende Wasafi, kesho yake kwenye media akalopoka, leo anataka kutoka, abaki tu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.